Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani na Waislamu mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo iliyo muhimu zaidi kuliko zote hii leo ni ile taarifa ya kuwa Israel imesalimu amri baada ya kushindwa katika medani ya vita na Hamas na kulazimika kuingia katika vikao vya makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo tayari yamekwisha tangazwa kuwa yataanza rasmi mnamo siku ya Jumapili. Huu ni ushindi mkubwa kabisa kupatikana kutokana na yale yaliyokuwa yakisemwa na viongozi wa Israeli wakati wakiyatoa majeshi yao na kuyaamuru namna ya kuangamiza Palestine na watu wake. Baada ya mapigano yaliyoambatana na mauaji ya kinyama na ya kutisha mno yaliyodumu miezi 15 huko Gaza nchini Palestine, hatimaye utawala wa Kizayuni wa Israel umelazimika kusalimu amri na kuingia katika makubaliano ya kusitisha mapigano bila ya kufanikiwa kuiangamiza Hamas wala kukomboa mateka wa Kizayuni kama alivyoahidi Nduli Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni ya Israel, wakati akiamuru kuanzishwa mauaji ya kinyama dhidi ya Wafalastini wa Gaza wasiokuwa na hatia yoyote. Wakati akiamuru majeshi ya Israel kuingia Gaza na kuangamiza watu wake, Nduli Benjamin Netanyahu alijigamba kuwa shabaha ya kupeleka majeshi huko Gaza, kwanza kuangamiza Hamasi kwa ujumla wao, na hakuna Hamasi yeyote atakayekutikana isipokuwa atakuwa ni maiti. Pili, kuwakomboa mateka wanaoshikiliwa na Hamasi kwa kutumia mtutu wa bunduki. Tatu, kuvunja mamlaka ya Hamas kutawala katika ukanda wa Gaza. Na nne ni kwamba hakuna fursa yoyote itakayotokea ya kufanya suluhu ya mazungumzo na Hamas ambayo yeye Netanyahu na wauaji wenzake wakiwaita magaidi. Nukta ya tano ilikuwa ni kwamba zoezi hilo lingechukua siku chache kiasi cha wiki 2 au zaidi kidogo. Taarifa iliyochapishwa na Pars Today mnamo siku ya Jumatano Januari 15, 2025 ikinukuu shirika la habari la AP imefichua mpango wa Netanyahu wa kuangamiza watu wa Gaza kwa kutumia jina la Hamas wakati alipoyaagiza majeshi yake kuingia Gaza. Taarifa hiyo imefichua kuwa wanajeshi kadhaa wa utawala wa Kizayuni wa Israeli walioshiriki katika mauaji ya kimbari ya Wafalastini wa ukanda wa Gaza wamesema wanajutia kwa unyama uliofanya katika eneo hilo na hawapati utulivu katika mioyo yao kila wakati wanapoyakumbuka mambo walioyashuhudia kwa macho yao yakifanywa na askari wenzao. Yotam Vik ambaye ni mmoja wa wanajeshi hao amesema taswira ya wanajeshi wenzake wa Israeli wakimuua kijana wa Kifalestina asiye na silaha wala hatia yoyote huko Gaza imeizingira akili yake. Vilk mwenye umri wa miaka 28 alifichua kuwa maagizo waliopewa na serikali ya Netanyahu yalikuwa kumpiga risasi mtu yoyote Mfalestina atakayeingia katika eneo la uzio lililotengwa na jeshi la Israeli huko Gaza, na akaongeza kuwa alishuhudia Wapalestina wasiopungua 12 wakiuawa bila sababu, lakini taswira ya kijana huyo mdogo aliyepigwa risasi haiwezi kutoka kichwani mwake. Askari huyo ameliambia shirika la habari la AP, yani Associated Press, alikufa kama sehemu ya kisa kilicho kikubwa zaidi. Ni sehemu ya sera ya kwenda kubaki huko Gaza na kutowaona Wafalestina kuwa ni binadamu. Taarifa hiyo inaonyesha kuwa wanajeshi wa Israeli walioingia katika ukanda wa Gaza walikuwa tayari wamepewa maagizo kwamba wakafanye unyama kuwafanyia Wafalestini na kuwaua bila kuwatazama kama ni binadamu wanaostahili haki na kuonewa huruma. Vik ni miongoni mwa idadi inayoongezeka ya wanajeshi wa Israeli wanaozungumza hadharani kupinga mauaji ya kimbari ya Wafalestini wa Gaza yaliyodumu kwa miezi 15. Wanajeshi hao wa Kizayuni wamekataa kuendelea kuhudumu jeshini wakisema waliona au walifanya mambo ambayo yanavuka mpaka wa maadili ya kibinadamu. Wanajeshi saba ambao wamekataa kubaki na kuhudumu vitani huko Gaza wamezungumza na AP wakieleza jinsi Wafalestina walivyouawa kiholela na nyumba zao kuharibiwa bila sababu. Wengi wamesema waliamriwa kuchoma moto au kubomoa nyumba ambazo hazikuwa na tishio lolote, na hata waliwaona askari wenzao wakipora mali na kuharibu makazi ya Wafalastini. Askari mmoja wa zamani wa jeshi la utawala wa Kizayuni ameiambia Associated Press kuhusu hisia za hatia alizojihisi kuwa nazo na kusema aliona majengo yapatayo 15 yakichomwa moto bila sababu katika kipindi cha wiki mbili za mwisho wa mwaka 2023, na kuongeza kuwa kama zama zingerudi nyuma tena asingekwenda kupigana Gaza. "Sikuwasha kiberiti, lakini nililinda nje ya nyumba. Nilishiriki katika uhalifu wa kivita," amekiri askari huyo kwa sharti la kutotajwa jina kwa hofu ya kulipizwa kisasi, na akaongeza kwa kusema, "Nasikitika sana kwa tuliyoyafanya huko." Tangu Oktoba 7, 2023, jeshi la utawala haramu wa Kizayuni la Israel limeripotia kuwaua shahidi zaidi ya Wafalestina 46,000, kuwajeruhi wengine zaidi ya 110,000, kufuta kikamilifu maelfu ya familia, kubomoa vitongoji, kuchimbua makaburi ya halaiki, kubomoa maeneo ya makaburi, kulipua kwa mabomu maduka, majengo ya biashara, hospitali na nyumba za kuhifadhi maiti, kuiponda ponda miili ya mashahidi wa Kifalestina waliouawa bila sababu kwa kutumia vifaru na mabuldoza, kuwatesa Wapalestina waliowaweka mahabusu kwa kutumia mbwa na umeme, mbali na kuwatishia kuwanyonga na hata kuwabaka Wapalestina wengi. Shirika la habari la Fars limeandika makala inayosema kuwa utawala wa Kizayuni ambao umeshindwa kufikia hata lengo lake moja ulilokuwa umelitangaza wakati ilipoanzishwa mashambulizi ya kikatili dhidi ya Gaza miezi 15 iliyopita, hatimaye umesalimu amri na kukubali kusitisha vita na kubadilishana mateka na Hamas bila kufanikiwa hata lengo moja la kijeshi, mbali na kubomoa majengo, kuua watoto, wazee, kina mama na watu wasiokuwa na hatia. Waziri wa mambo ya kigeni wa Qatar, Muhammad bin Abdurrahman Al Thani, ametangaza hilo rasmi mbele ya waandishi wa habari na kuthibitishwa pia na duru za Wafalastini na za utawala wa Kizayuni. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Qatar, makubaliano hayo ya kusitisha vita yamepangwa kuanza kutekelezwa rasmi siku ya Jumapili ijayo tarehe 19 Januari 2025. Makubaliano hayo yamekuja wakati ambapo kwa mujibu wa mashirika ya usalama ya Israel, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imeweza kujenga upya uwezo wake wa kivita katika miezi ya hivi karibuni na kila siku inafanya mashambulizi ya kuwatia hasara wanajeshi wa Israel, na huku baadhi yao wakiteketea na wengine kujeruhiwa vibaya sana. Vita hivyo viliibuka baada ya harakati ya ukombozi wa Palestina Hamas kufanya uvamizi katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kinguvu na Wazayuni mnamo Oktoba 7, 2023 wakiongozwa na Hamas walipoendesha operesheni ya kishujaa na ya kuyatia aibu ya kihistoria mashirika ya kijasusi na ya kiusalama ya Israeli. Hiyo ilikuwa ni operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ambayo haiwezi kufutika katika historia. Tangu wakati huo utawala wa Kizayuni umekuwa ukifanya mauaji ya kinyama dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina, lakini imeshindwa kukomboa mateka wa Kizayuni wala kuiangamiza harakati ya Hamas, japokuwa harakati hiyo imo katika jela kubwa ya wazi zaidi duniani na haikuweza kupata msaada wowote kutoka duniani. Wakati taarifa hizo zikitoka, taarifa iliyotolewa hii leo Ijumaa Januari 17, 2025 inasema kuwa wakati taarifa hiyo ikitolewa leo Ijumaa Januari 17, 2025 asubuhi, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa maafisa wa serikali yake wameafikiana kuhusu mpango wa kusitisha mapigano ya Gaza na kuachiliwa mateka licha ya mivutano iliyoshuhudiwa dakika za mwisho. Netanyahu amesema hii leo Ijumaa kuwa maafisa wa Israel hatimaye wameafikiana kuhusu makubaliano ya kuwarejesha mateka licha ya mivutano iliyoshuhudiwa. Siku ya Alhamisi tarehe 16 Januari 2025, Netanyahu aliituhumu Hamas kuwa inajaribu kuzuia mpango huo, tuhuma ambayo ilikanishwa vikali na Hamas. Hata hivyo, mkutano uliotarajiwa kufanyika hii leo Ijumaa Januari 17, 2025 wa baraza la mawaziri ndio unaotarajiwa kuidhinisha au la mpango wa usitishaji mapigano Gaza na kuachiliwa kwa mateka.
Awali Netanyahu alikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wanasiasa wa vyama vya siasa kali vya mrengo wa kulia ambao ni washirika wake kwenye serikali na wanaopinga kabisa makubaliano hayo ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Waziri wa fedha mwenye siasa kali za mrengo wa kulia Bezalel Smotrich alisema mpango wa kusitisha mapigano Gaza unahatarisha zaidi usalama wa Israel na itakuwa ni ishara ya kusalimu amri mbele ya Hamas. Kwa upande wake, waziri wa usalama wa Israel kutoka chama cha siasa kali za mrengo wa kulia Itamar Ben-Gvir alisema siku ya Alhamisi Januari 16 kwamba yeye na wanachama wenzake watajiondoa katika baraza la mawaziri iwapo itaidhinishwa makubaliano hayo na kwamba atarejea serikalini ikiwa tu vita vya Hamas vitaendelea ili kufanikisha malengo ambayo amesema hadi sasa hayakufanikiwa. Mara kadhaa viongozi wawili hao wamekuwa wakipinga kabisa hatua zozote za usitishaji mapigano, wakisema kuwa ili kufanikisha zoezi la kuachiliwa mateka ni lazima kusitisha misaada yote ya kibinadamu inayotumwa Gaza ili kushinikiza Hamas kusalimu amri. Waziri wa mambo ya kigeni wa Misri Badr Abdelatty ametolea wito Israel na Hamas kutekeleza mara moja makubaliano hayo ya usitishaji mapigano ya Gaza na hivyo kuongeza shinikizo kwa Netanyahu ili kuidhinisha mpango huo unaotakiwa kuanza kutekelezwa rasmi siku ya Jumapili mchana. Baraza la mawaziri la Israeli linatarajiwa kuketi leo Ijumaa Januari 17, 2025 kuamua ikiwa itaidhinisha makubaliano hayo. Hayo yakiarifiwa, mashambulizi mapya ya Israeli yamesababisha vifo vya makumi ya watu huko Gaza, huku jeshi la Israeli likisema kuwa lilishambulia takriban maeneo 50 katika ukanda wa Gaza. Makubaliano ya kusitisha mapigano yalifikiwa mnamo siku ya Jumatano Januari 15 na wapatanishi kwenye mzozo huo wakisema huenda yakafungua njia ya kufikiwa kwa makubaliano ya kudumu kuvimaliza vita kwenye ukanda wa Gaza. Lakini matamshi ya Netanyahu yanaibua sintofahamu juu ya utekelezaji wake baada ya hapo awali ofisi ya waziri mkuu huyo kulishutumu kundi la Hamas kwa kukiuka baadhi ya masharti ya makubaliano hayo. Lakini hata hivyo, Netanyahu hakueleza Hamas imekiuka makubaliano yepi, lakini huenda ikawa ni njama ya kutafuta sababu ya kuendeleza mauaji. Kundi la Hamas lenyewe limesema liko tayari kuyatekeleza makubaliano hayo, hii ikiwa ni kulingana na afisa mwandamizi wa Hamas anayeitwa Izzat al-Rishq. Shangwe ziliibuka katika maeneo mbalimbali baada ya kufikiwa kwa makubaliano kati ya Hamas na Israel na kusitisha mapigano. Hapo ni mjini Berlin nchini Ujerumani ambapo watu walikuwa wakishangilia mapatano hayo. Makubaliano hayo yaliratibiwa na Qatar, yanajumuisha awamu ya kwanza ya kuachilia mateka 33 wa Israeli wanaoshikiliwa na Hamas pamoja na wafungwa kadhaa wa Kifalestina na yanatarajiwa kuanza kutekelezwa Jumapili, siku moja kabla ya kuapishwa rais mteule wa Marekani Donald Trump, ambaye mjumbe wake katika eneo la Mashariki ya Kati alihudhuria mazungumzo yaliyodumu muda mrefu bila kuzaa matunda. Shangwe zililipuka kote kwenye ukanda wa Gaza baada ya tangazo hilo. Randa Sameh, rais wa Gaza City, amesema anahisi ni kama ndoto kwamba baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa sintofahamu hatimaye kila kitu kinafikia mwisho. Akaongeza kuwa wamepoteza ndugu zao wengi na wamepoteza kila walichomiliki. Kundi la Hamas limesema baada ya makubaliano hayo kwamba yalikuwa ni matokeo ya msimamo makini wa watu wa Palestina na mapambano walioyaonyesha kwenye uwanja wa vita huko ukanda wa Gaza. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu imesema kiongozi huyo siku ya Jumatano mnamo Januari 15 alizungumza kwa njia ya simu na Rais Joe Biden wa Marekani na kumshukuru kwa kusaidia kufikiwa kwa makubaliano hayo, ingawa alisisitiza kwamba bado kuna masuala ya mwisho mwisho yanayoendelea kufanyiwa kazi. Rais wa Israel Isaac Herzog kwa upande wake amesema makubaliano hayo yalikuwa ni njia mwafaka ya kuelekea kuwarejesha mateka waliokamata Oktoba 7, 2023 baada ya wanamgambo wa Hamas kuishambulia Israel na kuchochea kuibuka kwa vita. Kwenye shambulio hilo raia 1210 wa Israel waliuawa na wengine kuchukuliwa mateka na kuitolea wito serikali ya Israel kuyaunga mkono Na kuimaliza sintofahamu hiyo. Waziri Mkuu wa Qatar ambaye ni mpatanishi mkuu Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani amesema usitishaji huo wa mapigano utaanza kutekelezwa Jumapili na kuhusisha mabadilishano ya mateka wa Israeli na wafungwa wa Kifalestini. Kisha baada ya hapo masharti ya mapatano mapana na mpango huo wa amani yatakamilishwa. Viongozi mbalimbali duniani wamepongeza hatua ya kufikiwa kwa makubaliano hayo, wakisema inatoa matumaini kwa raia wa pande zote ambao wamepitia mateso makubwa na kwamba yatasaidia kuendeleza juhudi za kufanikisha amani ya kudumu kati ya Israeli na Falastini. Viongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amepongeza upinzani wa Falastini baada ya makubaliano hayo na kusema dunia ilitambua kwamba subira ya watu wa Gaza na msimamo wao umeulazimisha utawala wa Israeli kurudi nyuma. Amesema hayo kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Wakati hayo yakiripotiwa na makubaliano kufikiwa kusitisha vita ili kujitambulisha uzayuni ni kitu gani na unyama wao ni uko vipi, idadi ya waliokufa katika mashambulizi ya Israeli huko Gaza imeongezeka hadi 77 tangu siku ya makubaliano yalipofikiwa. Makubaliano ya kusitisha mapigano yalifikiwa Januari 17 huko Gaza baada ya upatanishi wa Qatar, Misri na Marekani. Mashambulizi ya anga yamewaua watu 77 huko Gaza saa chache tu baada ya mpango wa kusitisha mapigano na kuachia mateka kutangazwa. Waziri wa afya wa Gaza amesema watu 81 wameuawa katika saa 24 zilizopita na karibu 188 wamejeruhiwa. Shirika la huduma ya dharura ya Falastini limesema watu 77 kati ya hao waliuawa tangu makubaliano ya kusitisha mapigano yalipotangazwa. Msururu wa malori na misaada imejipanga katika mji wa mpakani wa Misri wa Al-Arish yakisubiri kuvuka hadi Gaza mara tu baada ya mpaka kufunguliwa kwa mujibu wa makubaliano ya usitishaji vita. Haya ndiyo tuliyoyapata katika kile kinachoendelea katika kufikia hatima ya mapambano yanayoendelea ambayo yameua Wafalastini wengi sana, wajeruhi wengi sana na kumaliza mji mzima wa Gaza kwa kuuteketeza, hali ya kuwa wanajeshi wa Israel walikwenda Gaza wakiwa na maagizo ya kuwaua watu wa Falastini. Baadhi ya askari kama mlivyosikia wameiambia shirika la habari la Associated Press kwamba walipewa amri watakapofika Gaza wawatazame watu wa Gaza kama wanyama, wasiwaangalie kama binadamu, maana ukimwangalia mtu kama binadamu ni lazima umuonee huruma. Na wamepewa maagizo kwamba mahala popote watakapokuwa wameweka kizuizi wao wamekaa wanajeshi wa Israeli, wakimwona mtu yoyote yeyote yule anayepita katika eneo hilo wamuue. Wamefukua makaburi ya halaiki waliozika watu na kuwafukia kwa matrekta na baadaye kuziponda ponda maiti zao au miili yao kwa kutumia magreda na mabuldoza ili kuondoa ushahidi wa unyama waliokuwa wakiufanya. Lakini yote kwa yote ni lazima kupambana na ni lazima kufa. Na wakati wowote wakoloni walipokuwa wameshikilia utawala katika nchi walizozivamia, hakuna wakoloni waliondoka kwa maneno, ni lazima kupambana nao ili waweze kuondoka. Na kila mara tumekuwa tukitoa mfano mbalimbali ya kuonyesha ni namna gani wakoloni wamekuwa wakifanya katika nchi mbalimbali. Tumetoa mfano wa Msumbiji, tumetoa mfano wa South Africa, tumetoa mfano wa Angola na sehemu mbalimbali kote duniani ambako uhuru umepatikana baada ya mapambano makubwa baina ya wananchi na wavamizi ambao ni mabeberu, wanyonyaji na ni watu ambao wanakuja katika nchi zetu kwa nia ya kupora rasilimali zetu. Tusisahau kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu asaidie haya mapatano ambayo yataanzia utekelezwaji wake siku ya Jumapili yafanikiwe, maana Netanyahu amekwisha anza kuletaleta baadhi ya vipengele vya maneno vinavyoonyesha kuwa ana nia ya kutaka kurekebisha au kujaribu kutafuta vijisababu vya kuendelea na mapambano hayo. Lakini jambo la furaha kwa wale wote waliokuwa wakiunga mkono Falastini, wakiunga mkono ubinadamu, wakiunga mkono haki ya Wafalastini kuishi katika nchi yao, wakiunga mkono haki ya Wafalastini kujiamulia mambo yao na kuishi kwa salama katika ardhi yao ya mababu zao, na wale wanaounga mkono kuwa huru msikiti wa Baitul Maqdis ambao ni Masjidul Aqsa iwe huru na itoke mikononi mwa Wazayuni waliokotwa kutoka sehemu mbalimbali duniani na kupelekwa Falastini. Vitu vyote hivyo vinatakiwa kuwa huru na Wafalestina wawe na taifa lao na wajiamulie mambo yao wenyewe. Hii ni hatua kwa wale waliokuwa wakidharau Falastini, wakiwadharau wa Falastini kwamba ni watu wachache, hawana silaha, hawana kitu chochote, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Falastini leo wameamka kuwa washindi, na yote aliyosema Yahudi, aliyosema za Sahayuni, Mzayuni kwamba hawezi kuzungumza na wahuni, leo amekaa na Falastini kuzungumza na kikundi cha Hamas ili kuweza kufikia mapatano kinyume na walivyokuwa wamejigamba kwamba hawawezi kukaa pamoja nao. Leo hii wameweza kusimamisha vita na kusaini mapatano bila kutumia jeshi kuwakomboa mateka wao. Leo wamesaini kwa sababu wameshindwa yale waliotaka kuyafanya. Huo ndio uwezo wa nguvu za kiungu, na hayo ni pamoja na dua zenu ambazo tunaomba kila siku, na si Tanzania peke yake, dunia nzima watu wote wanaiombea Falastini, na mataifa 192 ya dunia ambayo yanaunda Umoja wa Mataifa, 160 na kidogo yako pamoja na Falastini, na wengine wamenyamaza kimya, hawataki kuonyesha msimamo wao, lakini ni pamoja nasi. Kwa hiyo tuombe kwa Mwenyezi Mungu mapatano haya yadumu, amani ipatikane na nchi hizi waishi kwa salama, na ili salama na sisi pia itufikie. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.